Shukuru sana ndugu zetu wa Vodacom kwa kuweza kutoa huduma nzuri na shindano hili la TUSUA MAPENE, na leo ndugu yangu Abdulrazak ameweza kushinda, na nitoe wito tu kwa wananchi kwamba Vodacom haibahatishi katika zawadi zake, wanavyoahidi ndio vile vile ambavyo wanavyotimiza. Kampuni iliagiza gari takriban 4 na bahati nzuri au mbaya takriban gari 3 zimeshaanza kuondoka na imebaki gari moja. Lakini furaha yangu kubwa ni kwamba gari hii ya tatu imeweza kubakia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwana Dar es Salaam ameweza kushinda. Kwa hiyo sio kiini macho, ni shindano ambalo ni la kweli na watu kweli wanashinda, na tunamuona mshindi hapa ameweza leo kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo niwapongeze sana Vodacom kwa hali hii ambayo ipo. Lakini vile vile niwapongeza kwa namna wanavyoendana na maelekezo ya serikali. Kwa mfano, Mheshimiwa Rais Samia alitoa maelekezo juu ya kuwasaidia wakulima, na nilivyofika ndani kwenye mabanda yao nimeona project mbalimbali za kuweza kuwasaidia hadi mikopo ndugu zetu hawa wakulima. Lakini vile vile tumeweza kuwaona kwamba Rais Samia alitoa maelekezo juu ya kuwasaidia kina mama hususan wajawazito. Lakini ndugu zetu wa Vodacom wameweza kuanzisha foundation ambayo imejikita kabisa kumsaidia mwananchi ule wa kawaida, mama ambaye ana matatizo katika changamoto mbalimbali za kujifungua. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze, lakini lililonifarajisha kama mwana Dar es Salaam ni kitendo cha kuzalisha ajira mpya kwa vijana wetu, bi maana wameweza kuisaidia serikali. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi katika tukio hili letu, na nimtakie kila laheri mshindi wangu, na uendelee kutumia laini ya Vodacom, na Mungu akubariki uweze kushinda zaidi na zaidi. Shukrani sana.
Leo katika kampeni yetu ya TUSUA MAPENE tumeweza kumkabidhi mshindi wetu kutoka Dar es Salaam Bwana Abdulrazak Suleimani gari mpya kabisa 0 kilomita aina Suzuki Espresso akiwa kama mshindi wetu wa mwezi huu. Na Bwana Omari meya wetu mheshimiwa ameshuhudia kabisa mteja wetu Bwana Abdul akiwa anakabidhiwa gari yake. Sisi kama Vodacom tunaendelea kutoa hima kwa Watanzania kwa ujumla kwamba waendelee kutumia huduma zetu kwa sababu tunaendelea kuboresha zaidi, iwe ni ya huduma ya kupiga na kupokea simu, huduma ya mambo ya kifedha, huduma ya elimu, huduma ya burudani, ya kilimo, elimu na kadhalika, kwa sababu vitu vizuri zaidi vinakuja. Tunaendelea kutengeneza na kuendelea na ubunifu. Kwetu sisi Vodacom ubunifu ni daji yetu. Tunasema kwamba Kiingereza kwamba innovation is our DNA. Kwa hiyo huwezi ukaitenganisha Vodacom na ubunifu. Tutaendelea kushirikiana na serikali katika kuwatoa Watanzania kutoka kwenye uchumi huu mpaka uchumi wa kidijitali huku tunakotoka kwenda. Sisi kama wadau muhimu katika teknolojia tumejikita katika hilo na tunaomba ushirikiano na tunapenda kuwapa salamu za sikukuu ya Sabasaba, waendelee kutumia Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.
Daima karibu nawe.